Nice Catering Company Limited ni watoaji huduma za vyakula zenye kiwango cha kimataifa. Tunahudumia mashirika mbalimbali ya kimataifa, makampuni ya migodi, vyuo, benki, makampuni ya gesi na oili, taasisi mbalimbali za serikali na makampuni binafsi. Kadhalika, tunatoa huduma za vyakula kwenye mikutano mikubwa, hafla na dhifa za kitaifa na kimataifa. Nice Catering ni moja ya kampuni bora kabisa kwenye huduma ya chakula nchini. Tunapatikana jijini Dar es Salaam, makutano ya barabara ya Nyerere na mtaa wa Sikukuu, karibu House ghorofa ya pili. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754 28 28 34 au 0767 96 34 94 au kwa sanduku la posta 61 38 Dar es Salaam au kwa barua pepe info@nicecatering.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutupa neema ya uhai sisi sote na tukaweza kufikia siku ya leo, siku maalum kabisa kwa ajili ya ninyi wenzetu mliokamilisha hatua za kukaa madarasani na kuweza kupata elimu, kuweza leo kupewa tuzo mbalimbali kwa kuweza kuwapongezeni kufikia hatua hiyo muhimu katika maisha yenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende sana kwanza kumpongeza mkuu wa chuo kaka yetu ambaye ameweza kusimamia vizuri chuo hiki na leo tunakwenda kuwaona watu wanahitimu. Hongera sana mkuu wa chuo. Lakini mkuu wa chuo peke yake hawezi kuwafanya ninyi muwe hivyo mlivyo leo. Nipende kupongeza uongozi mzima wa chuo, walimu na wafanyakazi wote ambao wanashirikiana kuweza kuona majukumu yote ya chuo hiki yanaweza kukamilika, nanyi nawapongeza sana. Lakini nipende kuwapongeza wazazi na walezi ambao mmeweza kutimiza jukumu lenu na kuweza kuwafanikishia hawa wanafunzi kutimiza masomo yao vizuri kwa kuweza kuwasaidia kupata mahitaji yote muhimu. Ndio maana wameweza kutulia madarasani na wameweza kushiriki masomo yao na leo wanahitimu. Niwapongezeni sana wahitimu wote ambao mmepata tuzo mbalimbali, mmeweza kupokea vyeti, alama na ushahidi kwamba mliweza kuketi darasani kwa kipindi cha miaka yote mlioishi hapa chuoni. Hongereni sana wahitimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nikupongeze wewe kwa kuweza kupata hii nafasi. Ni nafasi adhimu, wengi hawakuonekana, lakini kwa umuhimu wako mkuu wa chuo aliweza kukutunuku nafasi hiyo ukiwa mwanafunzi wake na mwanafunzi mwenye mafanikio, mwanafunzi mwenye uthubutu. Kwa wale mliohitimu leo, mimi sina mengi sana ya kuongea juu yenu. Ninachoweza kuwaambia, myashike sasa, karibuni uraiani, mtuletee hiyo elimu muweze kuwatumikia Watanzania kwa kuweka hayo mliojifunza kutoka kwenye makaratasi mialete katika utekelezaji. Kwa sisi viongozi wa serikali tunafurahi tunapoona kwamba kuna timu ya vijana inahitimu ikiwa imeiva vizuri, tukitarajia sasa tunakwenda kuendelea kuboresha huduma katika jamii. Maendeleo ya jamii ndiyo key function ya maisha. Ukiweza kuwa na jamii yenye ustawi bora, kila kitu tunatarajia kiende vizuri. Kwa hiyo tunawakaribisha uraiani na niwapongeze, mna mfano hai mbele yenu, mgeni wenu rasmi na yeye alisoma hapa, lakini leo hii ni mheshimiwa mbunge, ni mwakilishi wa kundi kubwa la wanawake wa mkoa wa Geita, na pale bungeni amekuwa ni chachu, ni mfano mzuri, na ndio maana tulipoambiwa anakuja kwenye mkoa wetu, kwa sisi tuliotokea Mbeya tukasema hatutamuacha kwa sababu ni mbunge kijana, lakini ni mbunge mwenye chachu kubwa sana ya maendeleo, na amekuwa akiwawakilisha vizuri sana ile kada yote ya maafisa maendeleo. Lakini vile vile ni mwanamke jasiri, alikuwa mtendaji wa kata. Kutoka utendaji wa kata mpaka kuingia bungeni ni jambo dogo, linahitaji uthubutu, si ndio? Kwa hiyo kuingia darasani na kusoma ni jambo lingine, lakini Kuweza sasa kutumia vile vipawa na elimu uliyojifunza ni jambo lingine. Kwa hiyo mkuu wa shule, mimi mkuu wa chuo, mimi nakupongeza kwa kuweza kumleta mwanafunzi wako kuwa mgeni rasmi. Umefanya kitu kizuri sana. Inapandisha morali ya wale wote ambao wataendelea kuendelea kusoma hapa. Ni mfano kwamba chuo kina uwezo mkubwa, kinazalisha viongozi, kwa sababu tayari tuna viongozi wa mfano. Kwa hiyo mimi niwatakie kila laheri, karibuni uraiani. Kazi zipo nyingi, ni wewe tu kujituma, basi tutakutambua kadiri ya utendaji kazi wako. Kwa wale ambao tumeonana kwa mara ya kwanza, majina yangu naitwa Maryprisca Winifred Mahundi. Mimi ni mbunge wa viti maalum mkoa huu wa Mbeya, lakini ni naibu waziri. Asante sana.